Bwana wangu atupatanishe na Mungu. Mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwamba Mwokozi sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Na kumsifu Yesu naye nipenda, daima na kushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Amen, amen. Amen. Bwana mimi natuba itabu ya wokovu. Yoyote uonayo uko katika mwendo wako. Amen, amen.
Amen.
Yafaa kumwambia Mungu naye atakujibu.
Yote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka hatia atamsifu Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia atamsifu Yesu.
Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi asikia.
Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia atamsifu Yesu.
Ukiwa mwana
mpotevu na mbali na Baba,
Lembo ya lamani. Lembo. Ah, kaja mama. Ino ta wo la sina wo sina. Ene nafungula, ela sina fungula. Ela shilita abini na kuna kuna. Ina kuna. Sasa kidogo.
Atamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii, uombe, uombe Baba kama mwana kusikia kweli, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka, hatia atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka, hatia atamsifu Yesu.
Na baada ya yote maombi, mtumishi Leonard atakamilisha maombi yetu.
Baba uliye juu,
Tunakushukuru Mfalme ushie zamani zote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani na usalama ni wewe.
tunasema asante kwa hakika ni wewe Mungu.
Tazama muda na wakati kama huu, e Bwana, tukushukuru kwa kibali kikubwa ambacho umetupa kwa muda wa siku zote hizi na kuwa sehemu mahali hapa ambapo tupo tunakwenda kuomba baraka zako na neema yako ipate kuonekania.
Sema tunakuomba rehema, rehemu, tuomba rehemu, rehemu mkutano rehemu mama Koyo, rehemu baba Koyo, rehemu mtumishi nabii Tunaomba uturehemu, tunaomba rehema zako zimiliki juu ya kila mmoja.
Asante Kristo kwa sababu wewe ni mwema wa zamani wote, hakuna aliye kama wewe, hakuna mtakatifu hata wewe, kwa sababu wewe ni mwingi wa
Kwa kuwa Yesu Kristo
Na ndiyo maana tuko hapa
rehema.
tunaomba rehema zako
Baba, tunahitaji amani
Mtakatifu
uturehemu
yako,
turehemu, Mwokozi rehemu,
Baba,
nguvu yako,
utakase.
ututakase, uturehemu.
mapenzi ya Roho Mtakatifu yashuke na kuwa pamoja nasi.
Tazama sisi wanadamu, e Bwana, tunatenda mambo yaliyo kinyume na matakwa yako, tunatenda maovu, lakini uwepo wako na nguvu zako ndio utakwenda kutuosha, utakwenda kuturehemu asubuhi ya leo, muda kama huu.
Rehema yako Bwana Yesu ndiyo tunahitaji kwako. Hurumia kila mmoja wetu, takasa kila mmoja wetu, ili Bwana Yesu watakapoingia majini, Yesu uwe pamoja nao.
Bwana wetu Yesu Kristo, acha tuache kipindi hiki mikononi mwako, upate kukibariki, upate kukirehemu, upate kukiweka, kukivika nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ashuke kwa kila mmoja. Bwana Yesu, jaza nguvu yako ndani yetu Baba, onekana kwa watu wako, onekana kwa wajali wako, wakuone Yesu Kristo wakati huu mzuri Bwana, mida hii mzuri Yesu, ambao utatuma Roho Mtakatifu atende kazi pamoja na watu wako.
Wote ambao wanakwenda kupata kibali hiki asubuhi ya leo, Bwana, upate kutuonekania. Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, endelea kutuonekania muda wowote na wakati wowote tutakapokuwepo hapa, baraka zako na neema yako ipate kuwa pamoja nasi, maana hakuna aliye kama wewe.
Asante Mungu mwenye enzi, asante Mungu mwenye mamlaka.
Kwa Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru.
Nani kama na wewe Bwana? Onekana Bwana wetu, tuma Roho Mtakatifu atende kazi katika mchana wa leo.
Haleluya. Asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na kipindi chetu, acha tuweze kusikiliza neno la Mungu kwa dakika chache tu. Mtumishi wa Mungu utatusomea andiko hizi. Tutasoma neno la Mungu na baada ya hapa tutaendelea, tutakuwa warefu sana. Tutafungua baadhi ya maandiko, tutasoma andiko letu la kwanza ni Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari wa 13,
Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 13.
13 mpaka 16.
3:13 inasema hivi ya Mathayo. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Yohana alitaka kumzuia Kristo asiweze kubatizwa.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
nawe waja kwangu?
kwa nini uje kwangu?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia,
mbingu zikamfunukia.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amena.
Twende na andiko la pili, ni hapo hapo tu, Mathayo 4 mstari wa kwanza.
Mathayo 4 mstari wake wa kwanza, sura ya 4 na mstari wa kwanza inasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andiko letu la mwisho twende Mathayo 28 18 mpaka 20. Hapo tutakuwa tumemaliza kwa hilo andiko letu.
28 ya Mathayo 10 yake na 8 hadi 20. 28 10 yake na 8 inasema kwamba Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi,
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na Roho Mtakatifu,
na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote mimi niliyowaamuru.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na mimi niyo pamoja nanyi siku zote.
Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati nimeanza kusoma ile andiko la kwanza la Yohana la Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 13, nikashuka, kuna neno ambalo Yesu aliweza kujibu Yohana. Wakati Yesu alienda kwa Yohana kwamba aweze kumbatiza, kuna kitu Yohana alisema, mimi siwezi kukubatiza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana akamwambia, mimi siwezi kukubatiza. Yesu akamwambia, wewe unibatize, maana ni lazima mimi niweze kukamilisha haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni lazima niweze kutimiza haki yote, ndilo neno ambalo Yesu ameweza kuzungumza. Kuna neno fupi ambalo mimi nataka tuweze kujifunza hapa, kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kipindi hiki ambacho sisi tunakuja kwa siku ya leo, hili ni ibada lingine ambalo liko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni ibada mzuri ambalo watumishi wa Mungu wameweza kutimiza, wamekuja ili kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe tunakuta ndani ya kanisa kuna wale ambao bado hawajatimiza haki yote. Kwa hiyo ubatizo ni picha moja ya mtu anaweza anakamilisha haki yote, anatimiza haki yote. Yohana akamwambia Yesu ya kwamba mimi siwezi kukubatiza. Lakini Yesu akasema kitu gani? Ni lazima nifanye haya ili kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo habari za kubatizwa, mtu anaweza kuamua ya kwamba ubatizwe, mtu mwingine anasema bado tulia. Lakini lazima mimi ninatakikana niweze kutimiza haki yote. Ninapokuwa Mkristo nihakikishe mimi ninatimiza haki yote. Maana ukiangalia kipindi hiki au hatua hii ya kubatizwa, uko katika njia ya kutimiza haki yote, maana Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya. Kwa nini sisi tukose kuifanya? Kama haujabatizwa, Yesu mwenyewe tena kwa kutimiza haki yote alibatizwa katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akatuma watu pia waende kubatizwa katika tena maji mengi. Kama umenyunyuziwa, kama umefanywa zile seremoni zingine zingine, huku unajidanganya kwamba bado umebatizwa, haujatimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haki ambayo maandiko yametuambia ni lazima tuweze kubatizwa katika maji mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na sasa baada ya kubatizwa, nilisema kwamba kwa wale ambao walikuwa kwa mafundisho na sote tunayaelewa, maana tumeyaambiwa, baadhi yetu tumeyatimiza. Tunaambiwa kwamba hili ni sherehe tu ya kwamba wandugu zetu watakubali kufa na Kristo na wataamua kufufuka pamoja na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hatuko huko, lakini tu nataka nikuambia kwamba hiki ni kipindi cha kipekee ambacho wandugu zetu wanaenda kutimiza haki kulingana na maandiko, na wamekuwa kweli kweli wanafunzi wa Yesu. Maana Yesu amesema kwamba nyinyi mtakuwa rafiki zangu mkifuata yale ambayo mimi ninawaamuru. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wameweza kutimiza haki. Yesu alitimiza haya, na ni lazima na sisi ametupa hilo agizo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na baada sasa ya mtu kubatizwa, kuna kitu ambalo andiko la ile la Mathayo hiyo sura ya 4, rudilia andiko. Kuna kitu ambacho baada ya mtu kutimiza haki yote, kuna kitu ambacho huwa kinajitokeza mara nyingi. Turudilie hapo.
Sura yake ya 4 mstari wa kwanza
Mstari tu wa kwanza hapo hapo. Hapo ni Yesu alikuwa akitoka majini.
nasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya mtu kutimiza haki yote, baada ya mtu kufanya kipindi, huwa kingine huwa kinajitokeza ambacho kiko kinyume na neno la Mungu. Na chochote kilicho kinyume na neno la Mungu, maandiko inasema nini? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Yesu kubatizwa, Ibilisi naye akajitokeza. Nyinyi ambao mnaobatizwa, msifikiria kwamba hii ndio itawafanya kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msifikiria kwamba Ibilisi atawaogopa. Hapana, hakuogopa Yesu, na ndio alikuwa akitoka katika maji, na hivyo alikuwa akijaa Roho Mtakatifu siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa katika shughuli za kifungo.
Machi mamushena shena.
Kwa hiyo nyinyi ambao mnaobatizwa msione kwamba shetani atakuwa atawaacha. Hapana. Hatawaacha. Kuna kitu ambacho kilimtokea Yesu. Kitu gani kilimtokea? Aliendelea kujaribiwa na mwovu shetani. Hata na nyinyi baada ya hiki kipindi hivi na kwa mtakatifu kabisa, shetani hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hakuacha Yesu. Na unajua shetani atatoka wapi? Acha niwaambie kitu kimoja. Hawa ndugu zetu ambao tulikuwa na katika hizi siku mbili tukichangia maneno haya wanaelewa neno hili ambalo mimi nataka kusema. Yesu alijaribiwa, hata na sisi tutapita katika jaribu. Na unajua Ibilisi atatokea wapi? Tutamwona ndio yule anakuja. Atatokea kati yetu. Baada ya kutoka hapo hatutafika pala hoja muone. Atatokea kwetu maneno maneno. Unajua lugha kwanza watasema batizo hapo ushilone. Sasa kama ukifanya tu kidogo, mtu alibatizwa. Mtu alibatizwa. Ni changamoto. Na hapa kutoka mbali kwenye tuko tunakaa huko. Mama tena hapa. Kwa msione hao watu kama ndio wamebatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa tukifika tu kunyumba wasanga anumule hapa ni maana hiyo mtu abatizwa hivyo. Kama zakiwa batizo ndio kiangao. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Hizo zote tutaziona. Na hizo ni njia sio za Mungu. Hizo ni za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitu gani utakachokifanya? Utajibu kilicho kibaya. Utasema asante na utatafuta njia za kuepukana na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usifikira hakuna kingine kitatokea. Hapana, huko tu mgari hatutafika kwa nyumba. Ndani nilifurahi na picha moja. Wakati tulikuja nikaambia mzee panda huko mbele. Akaanza kusema mke hapa. Yo batizo la elofe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafurahi nikaweka ndani ya moyo wangu.
Amen.
Nikasema mama anaanza kula mabomu haya. Si mbali anatokea ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kuelewa haya yote yatatokea. Na huwa yanatokea. Na ni sisi hapa. Mama kina mama. Tunaita mama kikao kidogo. Na mama wetu na huwa batizo churusu huko ruso wa vingi vile roho matenda. Batizo sile mjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuelewe hizo zote ni changamoto ambazo huwa zinajitokeza. Na hii tu ni ishara ya kwamba wewe umetangaza kwa watu ya kwamba mimi nimekubali kufa na kufufuka na Kristo. Ni ushuhuda wa nje, lakini kitakachoonesha hii safari yako ni matendo yako, njia zako, vile jinsi unavyotembea na Mungu wako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hii tu ni picha ya nje ya kuonesha watu ya kwamba, kutangazia mataifa ya kwamba mimi nimemkubali Yesu Kristo na vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii haitakusaidia wewe uepuke dhambi. Kitakachokusaidia uepuke dhambi ni neno la Mungu. Hili neno la Mungu linasema hivi, tembea hivi na utembee hivi, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, sitaki kuwachosha, ni lazima tutimize haki yote. Kama na wewe uko hapo haujatimiza haki yote, ningekusihi tafadhali katika sakramenti.
Sakramenta za Ukristo. Hii ubatizo ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia ina faida nyingi katika maisha yetu ya kiroho, huduma kama hizi. Na wakati mtu anapoamua kubatizwa, wewe enda ukabatizwe tu. Usikubali wankina Yohana atakwambia mimi sitakubatizwa. Hata saa hii tukiwa hapa mtu mwingine akiamua tutarudi tena. Ndio huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hahitaji project ya kwamba mnapangilia hivi baada ya miaka 20, miaka 50, hapana. Hatujue mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo ni kipindi kizuri tuweze kutimiza haki yote. Na katika kipindi hiki tuendelee kutembea vizuri na Mungu, na zaidi ya yote acha Mungu atubariki. Amen.
Amen. Amen.
Tutaimba wimbo wa 35, nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku. Amen, amen.
Amen.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku.
Eh? Icho singi wana.
Roho yangu
Nakombata masaa matatu.
Nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananivamia sasa. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, roho ya ahadi yake. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yangu. Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho yako. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana. Zitakuwa nyimbo nyingi Tutakapoingia mbinguni na milele tutaimba na kumsifu Mungu wetu.
Roho yangu
Roho yangu inaimba,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiria kwamba ni wakati mzuri wa sisi kufanya yale ambayo yametufanya tuwe hapa, na utaratibu utakuwa kwamba nafikiri mchungaji ataingia ndani ya maji kwa ajili ya huduma hiyo, na tutakuwa tukiita mmoja wetu, kila mmoja mmoja, ni watu wawili, si wengi, na watafuata mchungaji na atafanya huduma yake kama jinsi Mungu amemuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hiyo, acha tuombe Mungu mzee kwa ajili ya kipindi. Karibu mzee wetu kwa ajili ya
Tunaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru mara tena tunakuwa mbele zako. Huduma tuliyo nayo leo Bwana, wewe mwenyewe unaitambua. Tunaomba baraka zako zimiminike katikati ya huduma hii hapa. Acha Roho wako atuongoze katika yote hapa mpaka tutakapomaliza. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi katika ibada hii. Asante kwa sababu utatuongoza na utafikisha mwisho wa ibada katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa hiyo. Amen.
Amen, amen.
Kama una jambo mchungaji kabla hujaingia maji.
Tutakwenda kuita, tuna watu wawili, mmoja baada ya mwingine.
Bwana Yesu, jamani tuje.
Kwa hiyo nitatangulia ili niombe kwa ajili ya maji. Baada ya hapo mchungaji atakualika.
Ale sawa.
Bale bolo kulwa ule.
Ashile sawa. Kula tutawe sawa le. Mnachile sawa hii. Icha mzee bula.
Olonde ale atiba ale timu ya yale. Olo lole ya keti ya imu ya maki ba ale tatizo se ya.
Ta ole ngwena beso ya nos.
Alo mana ya ule bule na lo masani kimo fashi sen ne bino ale mu fashi kwa
Ya wa
ale mona ibi kiwa tatizo se. Ona ya mwato ale tu ya na ni ona ya kole.
awe.
Sawa.
Ole.
Ala sawa.
Olonde londe. Ule.
Ole ole wa moela ndamu yala uikololo.
Mwana ala chile sawa.
Ale sawa shi sawa.
Awe.
Ao.
Awe ala sawa.
Awa.
Sawa. Mwana sawa. Sawa.
Ala mbele. Uno ndo ubunga fish. Ngila. Mtoto ajanda.
Ndi bino ni mwenda bino.
Nyenda yela ne yo.
Yo.
Ye mpaka ne ola ndi okokota.
Sho. Yola na wengine.
Yo ola na bengi. Okokota
Yakashika kota. Kama ile na zoom ya bula tu kota.
ndi yote la. Ashikane kamera mkali.
Tayari? Ha?
Hiyo vizuri vile.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiria kwamba muda wetu umefika. Kwa hiyo tutaanza na mama yetu pale. Karibu sana.
Nyashinda ndiye.
Nashinde.
Jampa.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. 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 Ya.
Mtume soma bale wewe. Amen, amen, amen.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Nasioni mpaka ola nunda.
Bino mu record. Mu record.
Nafika kule kote.
Yawa. Iwa shikwa kaka.
Nalifurahia waliponiambia
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Twende
Nyumbani mwa Bwana, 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 twende nyumbani mwa Bwana.
Twende Yesu.
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Twende
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani
Amena.
Atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, Yesu atawale. Ambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Utawala.
Unadumu. Utawala wako Bwana unadumu hata milele. Umeona sasa kuingia maji. Utawala wako Bwana. Wako Bwana. Utawala wako Yesu unadumu hata milele. Utawala wako Mungu utadumu hata milele. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe.
Kwanja. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe kwetu na iwe iwe shangwe. Shangwe kwetu na iwe iwe shangwe. Shangwe na iwe iwe shangwe. Shangwe kwetu na iwe iwe shangwe. Haleluya. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya Bwana.
Baba niongoze,
Niongoze Bwana.
nimalize mwendo salama. Baba nimalize mwendo salama.
Baba niongoze Bwana, Milimani Bwana,
Mwite Yesu atatenda.
Amen.
Wow.
Ah, ngaye, ngaye. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente babilembo ya bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga ata misolo ezomonana te. Na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka acquittement. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris, Jésus m'a surpris. Aza bolingo ya motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai, yeah, yemba na ngai, yeah, ay, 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 naganga ngo, yeah. Ta-ta-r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 a. Tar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 a. Donne-moi une seule raison ekotinda nga natika Yesu. Libala naza nango, yebi yango bien eza mpona Yesu. Nyonso naza lelo, oyebi yango bien eza mpona Yesu. Yango nakotingama Yesu, nakotingama ye, kopekisa te mpona kondima te o. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente babilembo bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga ata misolo ezomonana te o. Na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka acquittement. Jésus m'a surpris, il m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Aza bolingo ya motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai oh. Eh, eh, eh. Sali nini yango eh, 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 esi nalangwe na nga bolingo no, eh, eh, asali nini?
Lorsque j'ai prié, tu m'as exaucé. Lorsque j'ai demandé, tu m'as donné. Et maintenant, c'est à moi de te chanter.
Oh, natingama Yesu ngai oyo. Ah, ata balobi tala ntina nakotingama nga nalingama ye. Kasi ata baseki tala ndenge tozotingama, tozotingama yo. Ata bafingi tala ndenge nazotingama yo.
Wow! Que rien ne me sépare de l'amour de Dieu. Après tout, natikeli yo nini?
Tachwa kendo.
Wakilome taachwa.
Ah.
Ochale wikamba otutale wake oyo.
Ojal. Dada.
Umolola ule to umolola yini. Ala
Mula enge mulonga. Bibi mola na mola ma.
Oro le yini.
Pero na watu wale. Oh, pero lene kidogo. Oh, bibi yote kidogo lodi. Asante.